Mimi mwenzenu nampenda Diamond. Mimi naombeni mnisaidie kumwambia Diamond nampenda sana. Unajua Diamond anapata wanawake wanamchezea chezea tu, alafu anamwacha. Unajua Diamond hataki kupata saizi mwanamke ambaye ni mzuri sana, watakuwa tu wote wanamchezea, lakini Diamond anatakiwa apate mwanamke mbaya mbaya kama mimi.
Yo, what it is? It's me, Macham the Kid, and this is Bongo Name. Right now bwana nipo na angelkidoti kutokea Makambako, Njombe, si ndio?
Mkoani Njombe, Makambako, senta kabisa mjini yani.
Kuna story yako moja kubwa sana ambayo ndo nilifanyaga nikujua kwa mara ya kwanza. Story yako ya kuhusu wewe na Diamond Platnumz ilishai kama kuna story ilishai kutrend ni wewe kumlilia Diamond Platnumz. Mara ya kwanza naona kwenye media nyingi sana ulipita, clip yako iliendaga viral sana. So ule upepo ndo ulikuleta zaidi kwenye comedy ama wewe comedy ilikuwa kwenye damu kitambo?
Yeah. Yani kitu ambacho watu wengi sidhani kama walijua, mi ni pogo, mi sio comedian kwanza. Ila tu najikuta nikifanya kitu watu wanaona ni comedy.
Ah, basi
Yaani wewe hata ukiangalia klipu zangu mi comedy najihisi kwamba sio comedian. Ila mtu akiangalia unakuta anacheka anakwambia yani ndio kitu kinanichekesha sana.
unaona
Kwa hiyo hata ile pale mi sikuwa nimefanya kama comedian. Yaani nilifanya tu afu nikaa. Yaani ni siku ambayo niliamka Diamond alikuwa sijui ametoka kuachana na Zari kipindi hiko, sijui ilikuwaje kuwaje, kuna issue kama hizo. Ndo nikaenda nikajirekodi, oh sijui Diamond nini. Ila nilikuwa tu kawaida, nikaposti kawaida. Unajua wabongo wanapenda ujinga eh.
Yeah, unajua na kilichofanya mimi nione ni comedian kwenye maelezo yako ukasema Diamond aachane na wadada wazuri.
Kwa hiyo
It's like Diamond anakosea anapokuwa na wadada wazuri, hebu ajaribu kuwa na watu kama sisi.
Kama sisi yani nilichokuwa nimekimaanisha kwamba watu kama wanamchezea Diamond. Sisi watu ambao wa kawaida tuko serious sana na mahusiano.
Yeah.
Hizi pisi zinamchezea Diamond.
So nadhani Diamond Platnumz hiyo unaweza ukaishi nayo bwana. Au wengine kama wanakuchezea chezea sijajua. Zuchu naye anaweza kawa naye play kama wengine.
Oh, wale wale tu.
Naye Zuchu wale wale.
Yani wale wale nakwambia. Unajua yani Diamond kumpata mwanamke anayempenda kutoka moyoni. Yani kila mtu anampenda anamtamani kuwa naye. Lakini sasa shughuli yani kumpata. Ndio maana hata watu wanaosema oh Diamond hao hii sijui mpaka umri unaenda. Mimi naamini kabisa yani bado kuna kitu yeye anachokihitaji bado hajafanyaje, hajakipata. Na kwa level yake atahangaika sana kuipata hiyo issue. Nakwambia kweli, yani watu wengi wanatamani, yani mimi natamani niwe na Diamond, yani nampenda, yani ila akishakuwa naye hivi amefanikiwa kile kitu alikuwa anakihitaji.
Ya, kishakuwa maarufu kupata pesa.
Ehe, na ndo kitu ambacho watu wengi wana, nikishakuwa na Diamond lazima nitakuwa kwenye media nini nini na hivyo peace, yani ndo vitu hivyo. Lakini sisi watu wa kawaida si tunajua huyu hapa.
Ni mapenzi kweli.
Yeah.
Hapo nataka uniambie wewe sio comedian.
Umeona sasa mimi naona nimeongea kawaida, wewe unaona kama comedian.
Da, sawa. Hebu move tuachane na masuala ya Diamond Platnumz.
Okay.
So game imekaaje sasa hizi unavyoiona game, maisha yako ya tasnia na nini?
Yani sijui hata nisemeje. Game ni ngumu kawaida, yani siwezi kusema kawaida, game ni ngumu.
Game ngumu.
Yani ukiwa una moyo mdogo unaweza ukakata tamaa, kwa sababu hivi ninavyokuelezea nimetoka Njombe huku kuja kuleta nini kazi, kuzisajili, sio kuzileta kwamba kuna sehemu nilikuwa napeleka, lakini kuna sehemu nilikuwa najua nikimaliza tu kuzisajili na kuna sehemu napeleka.
Unapeleka.
Nimemaliza kila kitu, nimeenda bodi COSOTA, nimesajili, yani kazi yangu na vyeti kwenye begi, kila kitu. Naambiwa hiyo sehemu imefungwa, yani madirisha imefungwa, kazi haipokelewi.
Na.
Yani mpaka unawaza kwani mimi hivi Mungu nimemkosea nini? Mbona kama mimi na fight afu nikifika kwenye hiyo sehemu ya kutoboa, na hata kama hujajua na sikujipa 100% kwamba nikipeleka kule itapita. Lakini nilivyoona tu yani ile siku naambiwa dirisha limefungwa alafu mimi nimeshamaliza. Huwezi amini, nijifungia mle ndani nililia peke yangu.
Ah, pole.
Yaani nikalia nasema Mungu nimekosea nini?
Ah, pole.
Anapambana sana lakini mambo hayaendi sawa sana vile ninavyowaza.
Mambo yaendi sawa.
Wanasema wakati wa Mungu ni sahihi, kwa hiyo tungoja tuendelee kusubiri, ila game ni gumu, ni gumu, ni gumu.
Yeah, so Mi sio mshauri mzuri, ila nakwambia don't give up, usikate tamaa. Hivyo wote unaona wanaaso walipofikia na nini, hizi vitu vimetokea sana. Yaani kwa roles hatuwezi tukazipinga pinga. Japokuwa mimi sio mshauri mzuri, ila ushauri uchukue.
Naishi nayo.
Don't give up. Fanya vitu, fanya vitu, fanya vitu, huwezi jua.
Naishi nayo hiyo.
Yeah. So unajua Bongo tumezoea hivi, mtu ukitaka utoboe kwenye tasnia ya entertainment basi uje Dar es Salaam.
Mi basi katika kitu sikiamini hicho namba moja.
Wewe unaamini mkoani?
Mi naamini popote tu pale, ni mradi siku yako ikifika na upambanaji basi.
Hauwezi kama kuna utofauti mtu ambaye anafaitia mkoani na anayefaitia Dar?
Kuna utofauti ila sio kivile kawaida, kwa sababu wote unaoona ndani wa mikoani. Yaani kinachotufanya tuje huku Dar es Salaam kwa sababu soko asilimia kubwa lipo huku.
Lipo.
Ila kwa upande wangu mimi hadi soko ningekuwa nalipata huko huko. Huku nadhani ningekuwa tasini.
Fanya uje Dar bana.
Hamna, bado hujanishawishi, bado hujanishawishi.
Oh, I say that.